Mambo, vipi hali yako? Natumaini afya yako itakuwa njema kama jinsi ambavyo unavyoona mimi Diego niko na afya njema kweli kweli. Leo nazungumza na MC Petii Kakipa Kakonkolo, mtu ya Kongo, mtu ya watu, mshabiki nguli na mwanachama wa klabu ya Simba. Utakuwa unamfahamu sana, tunapiga mastori mingi sana kile ambacho nitamuuliza kwa wingi na upana kweli kweli. Niko na Enos Town, twende wote. Bwana MC Petii.
Hiyo Master Nanga. Ozavie.
Bwana MC una mbwembwe, hiyo nini?
Hii hatari sana. Sasa vie mutu hautakiwi kunukia nguvu za giza, mutu hautakiwi kunukia panyarodi, mutu hautakiwi mutu vile mutu akasogea pale akasikia harufu, mutu unanukia mahojiano kituo ya polisi, mutu unanukia nguvu, yani unanuka jasho. Mutu lazima unukie bien.
Okay.
Yokan solo Wakongo wanasema unukie vizuri.
Product ya wapi?
Hii perfume vie inatokea mbali, zinatoka nje, sio fake, sio ile perfume parfum nyingine ambayo ukipulizia eti mwili inawasha inatoa vipele.
Okay.
Sasa hii ni OG kabisa kutokea Faboras Perfume na kati ya Sinza pale mwenye madukani kwa ndugu ya Faboras. Parfum wake vie anatolea Dubai, parfum wake vie anatolea Ulaya, inakuya hapa Tanzania. Kitu unaangalia hata vie, ngoja nikamatie journalist ya solo.
Asante.
Journalist ya solo.
Asante.
Nasikia jinsi harufu wake leo, kila mtu wa dada wa bibi watu yote vile lazima watasikia, hata mtu nyuma ya kamera.
Hatari. Mpatie kidogo.
Yokan solo.
Bana huyo ni Enos Town na anapatiwa kidogo.
Bara sana danger.
Sawa. MC umependeza sana. Nanukia kama hivi unyama mwingi. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Pia nafurahi sana, ila kama ungeniona siku ya jana jinsi kwa nimevala ndio ilikuwa danger.
Sio leo.
Ilikuwa ni danger, ilikuwa bara sana vie.
Sawa. MC, turudi viwanjani sasa. Jana amecheza mchezo wa kirafiki Zanzibar kule, ushindi finyu, ushindi mwembamba wa goli 1. Ni katika maandalizi ya kuelekea hatua ya makundi ya Champions League Africa dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, mchezo ambao mnakwenda kucheza wa raundi ya pili. Kwanza mnajiona group stage?
Sio tu group stage vie. Hiyo sio matamanio ya Simba. Sisi vie matamanio yetu ni kamatana na nusu semi final. Group stage ni watu ambao tangu mwaka 98 vie hawajakamatana nayo. Ndio vie unabidi uangalie malengo ya Simba na timu nyingine jinsi ambavyo ilivyo tofauti, na ndio ukubwa hii matimu unaweza ona. Kuna watu wanasema hivi, tunaomba angalau group stage tukamatane nayo. Angalau tukamatane na group stage. Wakati hiyo Simba wanasema tunaomba Mungu hii mwaka tufike semi final. Utofauti vie. Kuna ile vie, kuna maskini na tajiri jinsi akiwa anaomba Mungu.
Tofauti yake ni nini?
Tajiri akiwa anaomba Mungu kwanza anaweza akatumia hata lugha ya kigeni.
Kama
Thank you Lord for loving me, help me to love others. Animaliza.
tajiri huyo.
Tajiri maombi ya unaona atumii nguvu.
Maskini.
Maskini sasa vie hata lugha ya kigeni anahisi kwamba atamchanganya Mungu. Anaanzia mbali.
Kama atamdanganya.
Baba wewe ndo ulisema tuliomba mvua baba. Ulisema tukiomba, anaanza kumkumbusha Mungu maskini. Mungu ulisema lolote tutaomba juu yako utatuletea baba. Mungu wewe ulituambia kwamba sisi ni watoto wako tukikuya kwa unyenyekevu. Unamkumbusha Mungu kitu gani Mungu ajui? Unaona hiyo ni mtu ya maskini. Hapo bado hajaingia kwanza kupeleka maombi yake.
Nakuelewa.
Alafu anatelemuka, chozi inamdondoka.
Inatoka.
Baba Mungu nakuomba, tazama watoto yako, tazama timu yake. Anaweza kuleta history ya timu yake. Baba, tangu mwaka 1998 mchuano kimataifa hadi akamatana hata hatua makundi. Tunaomba Mungu Baba, tupeleke hatua makundi. Baba kama ulivyo. Alafu sasa anaanza kufanya kama vile Mungu ana upendeleo. Kama Baba ulivyowasaidia wenzetu Simba, kila mwaka wakiingia robo, kila mwaka wakiingia group stage, imekuwa kitu ya kawaida. Baba, sisi ni nani hata tukose hiyo kitu kweli? Yani anamuomba Mungu, anamkumbusha Mungu, anamsema Mungu. Unaona hiyo ni sasa ndio maombi yetu, na wao uone tofauti ya Simba na uto, tofauti ya Simba na Yanga jinsi ambayo iko.
Sawa. MC, kwa sasa Tanzania ukizungumza mastreka, tunamtaja Moses Phiri, tunamtaja na Fiston Mayele. Kwa hiyo Moses Phiri amekuwa akifanya vizuri sana. Kwanza hili kwanza ulilitarajia?
Kulifanyika sajili ya Dejan, alianza Moses Phiri akaja Dejan na wachezaji wengine ambao wakina Okra, lakini Moses Phiri kama alikuwa hataji sana kwamba atakuja kufanya makubwa. Hili ulilitarajia kwanza?
Kwanza Moses Phiri ni mchezaji ambao kila timu hapa Tanzania ilikuwa inamtaka.
Okay.
Ni kila timu ilikuwa inamtaka, ila Simba ndio tuliweza kumkamata kwa sababu yeye hamuna mchezaji Afrika hana ndoto ya kuchezea Simba.
Afrika.
Afrika hamuna mchezaji atamani kukamatana na Simba, atamani kukamatana na Ahli, atamani kukamatana na Wydad, hamuna. Hizo ndo matimu kila mtu anatamani kukamatana nayo. Mtu akikosa nafasi mwenye hizo ma XP ndo anatafuta matimu ingine tena inakuwa ni angalau. Uzomona, lakini target wao inakuwa kukamatana na timu gani? Simba. Hata ukiangalia wachezaji wengi ambao wako upande ya pili, kwanza wao waliomba fasi ya kukamatana na Simba ikashindikana, wakaenda upande ya pili.
Nani aliomba?
Khalid Aucho. Khalid Aucho anao jezi wa Simba mengi kuliko hata ya timu ambayo anachezea.
Bana Peti, hiyo nanipa hiyo ni sijui niiteje exclusive sijui. Khalid Aucho aliomba kucheza Simba.
Sana tu Master Nanga amevala jezi wa Simba, anao jezi wa Simba nyingi kuliko ya timu ambayo anachezea sasa hivi. Fatana naye hata mwenye Instagram, angalia jinsi ambao yeye ana ile kitu gani? Mapicha yake ya zamani. Kila siku, kila baada ya posti mbili tatu anaposti amevala jezi wa Simba. Posti mbili tatu anaposti amevala jezi wa Simba. Posti mbili tatu, sasa ilikuwa kitu gani hivi? Anafatana na jezi ya Yanga ukiona amevala basi ni akiwa uwanjani.
Kwa kitoka nje ya uwanja havai.
Yani jezi ya shinikizo. Sio jezi ya kitu inatoa mwenye moyoni. Tamaa wake ilikuwa kukamatana na Simba. Aziz Ki ilikuwa akamatana na Simba ndio kiwa. Sasa Moses Phiri tukirudi juu ya yeye ni mchezaji ambaye kila mtu alitamani kuwa naye, ukiwemo upande wa pili aliwasumbua, lakini yeye akisema ki wangu mimi mchezaji yote ambaye anao malengo future ya kufika mbali, ya kutengeneza mnaita history kizuri ni kuvala jezi nyekundu. Wachezaji wale wacheza na Yanga za ile wiki walikuwa wamekala pa kusubiri mechi wa pili, walikuwa wanazunguka Kariakoo, jengo ya Msimbazi wanatafuta.
Zalan FC.
Sasa tunaomba tuone jengo ya Simba, tuone na viongozi wa Simba. Unaona? Waone tu timu ya Simba. Ndio timu ambayo wanaijua, ndio timu ambao sasa fikia timu ambayo sisi hata hajacheza nayo. Simba Phiri alikuwa ni danger, ni mtu hatari sana.
Sawa. MC. Hapa kuna Fiston Mayele, hapa kuna Moses Phiri. Hakuna shaka wala hakuna hofu kwenye performance ya Fiston Mayele kwa msimu uliopita. Second top scorer goli 16. Msimu huu pia performance ni nzuri, anazidi kufunga. Same pia kwa Moses Phiri ambaye ndo kaanza msimu wa kwanza akiwa ligi kuu Tanzania bara. Nataka kati ya watu wawili. Najua wewe ni Simba. Fiston Mayele na Moses Phiri. Nani bora?
Master Langa, mbona iko wazi? Iko wazi, kila mtu anajua. Moses Phiri, Fili Mumbafu. Je, huyo mtu unaondoka naye striker ano kasi, ano akili, ano kila kitu.
Sawa.
Kwa nini nisichague naye? Kwa nini nisichague mchezaji ambao ana uwezo wa kucheza ligi yoyote? Moses Phiri mchukue pale, mupeleke Spain, anacheza.
Fiston anacheza huko?
Hawezi chezana nayo. Hawezi chezana nayo. Kule wenzetu Spain, striker atakiwa ni striker ambao kabla hujafunga uwe ushapiga pasi 15.
Ndio ufunge goli.
Sasa Fiston Ayebi hawezi. Ukimleta pale mwenye England, unampeleka Man City.
Okay.
Ndio timu ambao anaweza kuchezana nayo. Arsenal atia Phiri.
Pili huyo.
Timu inapia pasi mengi na ndio football ya kisasa Master Nanga. Lakini ile Mwamnyeto anapiga ndefu wa unakimbizana nayo, beki mwenye adondoshe bahati mbaya ndio ufunge. Beki zaka ni vie hamuna kitu namna hiyo. Phiri naondoka naye. Mchezaji aliyetimia, mchezaji ambao anao kila kitu Master Nanga.
Sawa. Ligi kuu Tanzania bara inakaribia kurejea kuendelea na mwendelezo wa michezo yake. International break ikitamatika tunarudi tena ligi kuu Tanzania bara. Performance ya Simba kuanza ligi haikuwa mbaya. Ilikuwa nzuri. Same to watani zenu Young Africans. Ligi kuu kirejea, tunaiona performance ile ile ambayo mlianza nayo kuendelea nayo kuzidisha au kupunguza?
Mwendo ni kuzidisha Master Nanga, pale pale Simba nazidi kuendelea juu.
Ni fimbo fimbo, kila mtu anakuya ni kwenda kukamata kisago, ni kwenda kukamata kipigo. Sasa hii mtu akitaka kuangalia utamu ya football lazima angalie Simba. Mtu akitaka kujifunza football inachezwa na mpango lazima angalie Simba. Ku ligi vie na hata watu ya Simba naongea juu ya wachezaji na kitu gani. Tunaomba mjitoe kama si ambao mashabiki tunapambana kila mamechi tunakuya pale kuwasha juu, kuwasha moto hiyo.
Jana mchezo wa jana kuna tukio lilitokea la mzungu Dejan Djordjevic akigombana na Augustine Okra. Sababu hazikufahamika ni nini kwenye bench pale. Kama ulifuatilia ile tukio utakuwa umeliona. Performance yake ya jana Dejan. Kwanza unamuonaje wewe? Yule tunampa namba moja kwa moja kwenye first 11?
Deja ni mchezaji kizuri sana. Mtu amecheza Ulaya anajua huwezi kuwa mtu anacheza Ulaya alafu hujui football, hamuna. Hamuna hiyo kitu. Yaani kule Ulaya wakishaona tu hujui football basi unachukuliwa unapelekwa ukawe daktari au kitu gani. Ehe, kule wenzetu ndio jinsi ambao wako. Sasa yule mtu anacheza pale Ulaya ni mtu ambao anajua sana football yake iko mwenye ndani.
Nakuelewa.
Ehe, ni kitu ya muda. Yule amekuwa amekutana na mazingira mupya. Kule Ulaya hamuna jua kali kama hii master nanga.
Kweli jua kali.
Ehe.
Naliona.
Ozomona sasa kule hamuna, kule jua ni kali lakini haikunguzi.
Taratibu jua fulani na kiupepo fulani hivi.
Ehe, iko be amekutana nayo. Vie huko amekuya amekutana kuna maharage kachumbali kule hamuna.
Kwa simu akula marai kachumbari wachezaji wanaingia training.
Vitu vile machakula tu amekutana nayo. Natoa mfano juu ya machakula.
Yaani wali, ugali, ndizi.
Simba wanakula kizuri kuliko timu yote master nanga.
Okay.
Ehe, kwa sababu ile chakula yake ameendelea mpaka msichana wake wa kazi. Ili kuendana na chakula ya hapa, chakula yake, shopping yake South Africa kila Jumamosi.
Okay. Dejan.
Msichana wa kazi huyo analipwa na mo. Anakamata mavitu yote anataka. Anakuwa fana ili mtu asese ndio kitu naongea, kitu ya kweli master nanga. Amekutana na hali wa joto Ulaya, wewe unajua baridi ya juu sana. Sasa angalia hapa Tanzania joto. Yaani kule mtu jasho akishanga mtu kala hivi kutoa jasho watu wanashangaa. Huyu mtu ni mgonjwa. Hii inamsumbua. Lakini amekuwa hapa mtu umekala tu uko bia au na stress au na jasho inatelemuka. Kwa hali ya hewa ikiwa akishazoeana nayo master nanga, utaona football jinsi ambayo itakuwa.
Sawa.
Kitu ambayo ilitokea jana kitu ya kawaida master nanga.
Ndio.
Ryan Giggs ashaigombana na Jisung Park.
Kweli.
Alikuwa na ugomvi. Hamuna. Cristiano Ronaldo tunaona ashagombana pale akiwa Real Madrid, ashavutanaga na mchezaji mwenzie alikuwa Sergio Ramos, walikuwa na problem. Unakuya pia unaangalia kitu gani mchezaji nakumbuka kipindi hiyo Van Persie akiwa Arsenal na Emmanuel Eboué walivutana, walikuwa na ugomvi. Ama ni vitu vya kawaida, ila sasa watu ambao wanataka kutuamisha ilikuwa ugomvi ni kwa sababu hivi vitu kwa kawaida.
Yaani wao huwa wanapigana sana kambini.
Upande ya pili ni kitu wa kawaida. Nitoe mfano, alikuwa goalkeeper Ometa Chamunata. Siku hiyo anatoka, walikuwa wanamzomea na mtukana, akaonyesha mwenye kidole ambayo haina madili kizuri master nanga. Tangia pale mchezaji akafukuzwa. Sasa wanafikiri si ni watu wa ugomvi, si ile ni kitu ya kawaida mwenye football, damu ikishachemuka kuwekana nani, lakini wako bien. Asubuhi tunaongea wale watu wamefanya mazoezi poa.
MC, tumalize na hili. Mgunda apewe timu.
Yule Pep Guardiola vie.
Pepu mnene.
Fikiria yule mtu amepewa timu tarehe 11, amesafiri akaenda kucheza mechi mwenye tarehe 13, kitu ya namna hiyo kimataifa, mwenye ugenini, akamata ushindi wa goli 2, amerudi akapumzika siku moja master nanga, sijui siku mbili ile, akakutana tena na mechi nyingine akacheza nayo akamata ushindi, hajatulia tena kizuri, akutana na mechi nyingine akamata ushindi. Yani mpaka sasa hii Mgunda hata kuna wachezaji hajawakamata majina kizuri, ila tayari katika mechi aliyopewa ameshinda. Sasa je, akishajuana nao kizuri, danger.
Hatari.
Sasa yule ni Pitso Mosimane mpya wa Afrika.
Mgunda.
Juma Mgunda, Pitso Mosimane mpya ya Afrika, Ibenge mpya wa Tanzania.
MC, namna itakavyotokea mimi nitakutafuta tena tulizungumze kama Mgunda atapewa timu au hatapewa.
Sawa master nanga. Merci.
Nikushukuru sana kwa muda wako MC.
Merci mingi.
Sawa. Unanukia hiyo hatari.
Atali mambo ya fabulous.
Nikitoka hapa mimi naenda kuchukua kwangu.
Danger.
Sawa. Huyo ni MC Petii Papi Kapa Konkolo, mtu ya watu, mtu ya kazi kutoka Kongo. Umezungumzia kwenye hichi ambacho umesikia akijinasibu na klabu yake ya Simba Sport, akiendelea kuwakandamiza watani zake Young Africans kama jinsi ambavyo ilivyo ada kwa mashabiki kufanya. Hopefully umeenjoy sana. Naitwa Salim Chombo, niite Diego, Ino Star nyuma kamera. Kwa heri.
Majirani!